Kamati ya maadili ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF katika kikao chake cha Februari 14 na 15 ilisikiliza mashauri mawili dhidi ya wanafamilia wa mpira wa miguu Shaffih Dauda ambaye ni mjumbe wa mkutano mkuu TFF na Hawaiju Gantala ambaye ni mjumbe wa kamati ya utendaji klabu ya biashara United ya Mara. Wawili hao walilalamikiwa na Secretariat kwa kwenda kinyume na kanuni za maadili pamoja na kanuni za utii za TFF. Dauda alilalamikiwa kwa kutoa taarifa za uongo na kuchochea umma kupitia mtandao wake wa Instagram kinyume na kifungu cha 73 kifungu kidogo cha 4a pamoja na 75 kifungu kidogo cha 5 vya kanuni za kamati za maadili ya TFF toleo la mwaka 2021, pia kwa kukiuka kifungu cha 3 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni za utii za TFF toleo la mwaka 2021. Akiwa mbele ya kamati, mlalamikiwa Dauda alikiri kuchapisha taarifa hiyo, lakini alidai akaunti yake inaendeshwa na watu wanne tofauti, na wakati taarifa hiyo inachapishwa Februari 8 mwaka 2022 alikuwa safarini kutoka Cameroon kurejea jijini Dar es Salaam, hivyo hakupata nafasi ya kuihariri. Kamati baada ya kumkuta na hatia na makosa hayo imemfungia kujihusisha na shughuli za mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka 5 na kulipa faini ya shilingi milioni 6. Kwa upande wa Gantala, Secretariat ya TFF ilimlalamikia kwa kupeleka masuala ya mpira wa miguu katika mahakama za kawaida, hivyo kushindwa kutii ibara ya 59 ibara ndogo ya pili ya katiba ya shirikisho la mpira wa kimataifa wa miguu FIFA, ibara ya 66 ya katiba ya TFF toleo la mwaka 2019 kifungu cha 6 kifungu kidogo cha kwanza a cha kanuni za maadili ya TFF toleo nambari 2021. Hivi ndivyo jinsi ambavyo taarifa hii ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imeweza kutoka, na taarifa ambayo imewashtua watu wengi ni kufungiwa kwa Shaffih Dauda ambaye tunajua ni mchambuzi wa soka kwa miaka 5. Kila mmoja amejaribu kutoa maoni yake kutokana na hili, na hasa akionekana ni mchambuzi mkubwa ambaye amejizolea umaarufu katika miaka ya hivi karibuni kutokana na kazi yake ambayo amekuwa akiifanya. Ya kwangu kupitia swala hili nafikiri kuna jambo lingine ambalo liko nyuma ya pazia, sababu kumfungia miaka 5 ina maana basically karia yake ya uandishi wa habari, karia yake ya uchambuzi wa soka inakwenda kumalizika. Kwa hivyo nafikiri kuna factors nyingi ambazo ziko nyuma ya pazia, kama zinawezekana zimezingatiwa, nafikiri angepewa adhabu nyingine kuliko kumfungia, ambapo ni kuua karia yake. Nipe komenti yako, unazungumziaje swala hili ambalo ni kufungiwa kwa miaka 5 kwa mchambuzi huyu Shaffih Dauda?
Binafsi Mkuda na anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,